Yes, it's a brand new day kwako mtazamaji wa Tuty TV. Kikubwa ambacho tunataka kukifanya sasa hivi katika Tuty TV ni kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mmoja kati ya mwanafamilia nguli kabisa. Mimi naitwa Msafi_47 ambaye nimesimama na wewe ndani ya X Base. Nipo na mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika masuala ya music ya kibongo bongo, lakini vile vile jamani chipukizi ana mambo mengi ambayo anataka kutueleza sisi, mimi na wewe, ambao tuweze kupata mambo mengi zaidi ambayo ni IQ sana kwako kuhusiana na wasanii jinsi gani wana aso na kufanya mambo yao yaweze kuendelea, waweze kufika katika zile situation ambazo wanahitaji. Mambo vipi mzee?
Ibana fresh inakuaje?
Bwana fresh kabisa. Unaitwa nani mzee?
Naitwa Jizo Monster mnyama.
Jizo Monster, wewe ni mmoja kati ya wasanii wa hip hop, R&B ama mziki wa namna gani unaofanya kwa kipindi kirefu?
Mimi ni style ya mziki yote nitakao feel kufanya kwa wakati huo. Ya, tunaenda kazi.
Kwa hata hip hop huwa unaishi nayo?
Hata hip hop huwa naishi nayo, ikija bang na bang nayo, unaona, ikija afrobeat fresh tunaandikia, tunafanya kazi.
Ni ugumu gani ambao unakutana nao katika masuala ya muziki wa Kitanzania ambapo unapoona wasanii wachanga wanakuwa hawajapata nafasi kubwa, unaona kuna kitu gani kinahitajika kifanyike ili wasanii wachanga waweze kusikilizwa?
Changamoto ya kwanza ambayo ni kubwa zaidi ni swala la kipato. Unaona? Upcoming bila kuwa na kipato kwa kweli tunapata changamoto kubwa sana, hususan unapoenda studio kwa kurekodi nyimbo. Huwezi kwenda studio kufanya kazi bure. Lazima unapoingia studio, studio ambayo inaeleweka, studio yenye quality, lazima kutana na producer na lazima akwambie nahitaji kiasi cha pesa kiasi hiki ili tuweze kufanya kazi. Bila kuwa na pesa ndugu yangu ni sawa na kazi bure. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo inatuumiza sisi upcoming.
Producer gani mkubwa ambaye mpaka hivi sasa ushakwenda kumjaribu labda alafu ikashindikana kufanya naye kazi?
Producer mkubwa mwingine ambaye nishawahi kumjaribu ikashindikana ni Aba Processor. Yeah, kwa sababu kiwango alichoniambia siweza kuafford. Ila kuna baadhi ya maproducer wengine wakubwa nishawahi kuwajaribu na nikafanya nao kulingana na uwezo ambao walioniambia, wakaniambia mwisho wa bei ambayo sisi tunataka ni kiasi hiki na hiki na hiki. So nikaweza kufight, ni baada ya kupata hicho kiasi ndio nikaweza kufanya nao kazi. Mfano mmoja wapo naweza kusema Mr. T-Touch nishawahi fanya naye kazi, Devi Makodi nishawahi kufanya naye kazi pia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hatua ambayo nimefikia.
Mr. T-Touch ni mmoja kati ya watu ambao umefanya naye kazi, si ndio? Ilikuwa kuna urahisi gani wa wewe kukutana naye mpaka kufanya naye kazi, angalia kuwa wewe bado ni msanii mchanga?
Ya, urahisi wa kwanza ilikuwa ni IG, ya Instagram, nikamDM mara ya kwanza ambapo nikamDM akajibu. Baada ya kujibu pale nikawa na chat naye na chat naye, mwisho wa siku nikamuomba contact fresh tu akanipa, hakuwa na hiana wala nini. Aliponipa contact tukawa tuna chat kwa contact na nini, akasema kipindi hicho nilikuwa niko Mwanza. Yeah. So akanambia siku ukidondoka Dar na uko serious umekuja kufanya kazi fresh, mimi nitakucheki, hata nisipokuja kupokea mimi nitakutumia vijana wangu watakuja kupokea. Bahati nzuri safari ilivyowadia nikadondoka zangu Dar. Ya, baada ya kudondoka Dar akanitumia kijana mmoja anaitwa Clinto. So Clinto yule ndo alikuja akanipokea moja kwa moja, nikaenda hadi kwa Mr. T-Touch, alikuwa bado anaishi pale Palestina, mtaa wa Maneti pale. So nikaenda nikamcheki pale fresh, akanipa mipango inaendaje, process zikoje, and then baadaye tukafanya naye kazi yani. Yeah.
Unaamini kwamba T-Touch ni mmoja kati ya watu ambao wamekusaidia, ama unaamini nini kwamba kwa T-Touch kinaweza kikafanyika ili mradi muziki wako uweze kukua?
Kwa upande nasema kiasi fulani amenipa msaada, lakini ule msaada naweza nikasema ni msaada ambao bado haujakizi malengo yangu ambayo nayataka. Kwa sababu kufanya na Touch pia ni hatua mojawapo, japo malengo yangu mimi naona bado kabisa hayajafikia ninavyotaka mimi.
Ushafanya kazi na T-Touch?
Ya, nishafanya naye kazi.
Na ngoma ishakuwa released kabisa.
Ya, ilikuwa released fresh, lakini haikusogea sana kivo.
Unadhani T-Touch hakukupa ushirikiano mkubwa ama ni nini?
Mimi naweza nikadhani T-Touch na yeye pia ni mtu ambaye bado ni producer mkubwa, lakini na yeye pia kuna mambo ambayo bado anayabeba na yanakuwa ni makubwa sana kwake. So unapohitaji msaada kwake atakwambia mimi eza msaada wangu ni huu hapa, labda nitakurekodia kwa bei hii. Lakini unapotaka kufika mbele zaidi ili uweze kuonana na watu fulani, atakwambia huyo mtu fulani na mimi siwezi kumconvince, labda wewe akusaidie kwa namna hii. Wewe mwenyewe nitakupa labda namba yake, wewe mwenyewe utaongea naye na wewe utajitetea. Kwa hiyo mtu unaweza ukakutana naye na yeye vitu atakavyokuambia utaona vinakuwa ni vigumu zaidi, unaona? Yeah.
Hapa update. Kikubwa ambacho nataka kufahamu ni kuhusiana na muziki ambao umeutoa sasa hivi au nyimbo ambayo umeitoa sasa hivi inaitwa Pesa. Majizo Monster, hii nyimbo umeifanya katika studio gani na ilikulia ugumu gani kufanya hii ngoma?
Hii nyimbo ya Pesa nimefanyia kwenye studio inaitwa Mevd Record, studio ya Dave Makodi, producer Dave Makodi. Producer Dave Makodi alikuwa anafanya kazi pamoja na Mr. T-Touch. Ila sasa hivi kajitegemea, sasa hivi na yeye ana studio yake iko pale Sinza kwa Remi pale. Ndo kwa hiyo Makodi naye ni producer ambaye namkubali na aishakuwa kama nishakuwa kama mwanafamilia pale. So mimi nikipata idea kali nimeielewa, nampigia simu, brother tunafanyeje na jambo langu hivi na hivi na hivi. Asema njoo studio. So kisha niambia njoo studio fresh, naenda namcheki. Kwa hiyo sasa jinsi ya kufanya hii kazi ya Pesa nilikuwa kwenye harakati zangu. Unaona? Kwenye hizi movement za mtaani hapa na pale, unakomaa unaona mishe zinakuwa ngumu. So pale ndo nikapata idea ya kutengeneza nyimbo inaitwa Pesa. Nikampigia simu Makodi, nikaingia pale studio, nikamwambia bana na idea hivi na hivi na hivi inaitwa Pesa. Afu nataka tujaribu kufanya beat fulani hivi ya bang, unaona? Nikampa ile idea ya beat. Makodi ni professional, yuko fresh. Pale pale akaanza ku create beat pale. Baadaye nikaanza kuingiza verse ya kwanza, akanambia verse ya kwanza iko fiti, ila unaweza ukaenda na beat pia ukaendelea kuifanyia jambo.
So Kesora Deni, hii ngoma umefanya Pesa ilikuwa inazungumzia nini hasa? Yani kwa kitu gani ambacho kilikuwa kinabeba ujumbe mzima kuhusiana na masuala ya pesa?
Ya Pesa kwanza imebeba vitu vingi sana. Cha kwanza tunaona kuna watu pia wapo wachungaji, unaona? Wachungaji bana anakuambia bana mimi njoo sehemu fulani nitakusaidia, nitanani hivi na hivi, lakini bila kuwa na pesa hawezi kufanya nini? Kukusaidia. Tunaangalia pia kwenye jamii kuna watu wana hizi tabia za kunani, mtu anaenda msibani, anafika pale msibani yeye lengo lake kumbe bado anapiga watu pesa kwa staili ile ya kujidai mnachangisha rambirambi, kumbe lengo lake.
Ngoja kwanza tu hapo hapo. Hivi wewe ngoma uliotengeneza ulikuwa una jambo lako ambalo ulikuwa unalifikiria hii ngoma ya pesa. Unaamini nini katika masuala ya kumpa mwanamke pesa? Hivi ni halali ama ni nini? Yani kitu gani kinachosababisha mwanamke apewe pesa na mwanamume ni lazima? Angalia kuwa kuna vitu ambavyo tukivitazama unaweza kukuta mwanamke anafanya kazi na mwanamume anafanya kazi, lakini pesa inayotumika kubwa ni ya mwanamume. Unaamini kwamba mwanamke ni lazima pesa apate kutoka kwa mwanamume?
Kwanza inabidi kwanza utambue mwanamke kama ana kazi na mwanaume anayo kazi. Unaona? Vitu ambavyo mwanaume anatakiwa utoe pale kwenye familia ni yale matumizi ambayo ni ya lazima. Kwamba unaambiwa kodi ya meza, hiyo lazima utoe. Unaona? Lakini vitu kama anahitaji sijui nataka niende saluni, ninataka niende sijui kutengeneza kucha, nataka nimeona nguo kali sana, afu gharama yake kubwa, kama ana uwezo wa kununua ananunua yeye, sio kila kitu wewe kuachie wewe ndo ununue. Unaona? Labda endapo mwanamke akawa hana kazi, yeye yupo kama nyumbani, yani kama goalkeeper, yule una jukumu la kumhudumia kwa sababu yule ni mke wako, umemuoa na unaishi naye, so inatakiwa wewe ubebe hilo jukumu la kuona mhudumia kama mke wako.
Let's bounce about mwanamke ambaye labda unaishi naye. Vipi kuhusiana na vijana ambao wanaishi na magirlfriend mtaani, ambapo unakuta labda yeye mwenyewe kipato chake ni kidogo, lakini girlfriend every day anataka kuwa na pesa tu, yani kutoka kwa mwanamume wake.
Sasa pale ni uamuzi wa jamaa alafu na yule girlfriend wake. Kwa sababu kama unakuwa na girlfriend wako alafu anaishi nyumbani kwao na anahudumiwa na wazazi kila kitu, alafu huyo girlfriend anataka kila kitu wewe unampa, kila kitu wewe unamsaidia, alafu anaishi kwao, hiyo mimi siwezi kuliafiki 100%. Unaona, labda kama kuna msaada, kuna shida ndogo zikihitajika, hapo ndo unaweza kumsaidia, lakini sio asilimia kubwa anakutegemea wewe. Bana anapiga simu, baby leo nataka hapo 100,000, nataka 50,000, alafu hapo hujamweka kama wife material. Unaona, kila kitu anakuwa unamalizia kwake. Hata siku mnakuja kukosana, nguvu nyingi unakuwa umemalizia kwa girlfriend wako. Unakuja kupata mwanamke mwingine mnashindwa kumechi kwa sababu wewe nguvu nyingi uliziwekeza kwa yule girlfriend wako na mmeachana na hamjaoana. Unaona, hata girlfriend wewe mwenyewe hivyo hivyo anamalizia nguvu kwako, anakutia na kuheshimu. Alafu mwisho wa siku huyo huyo anakuja kuachana na wewe, anaenda kuolewa na mwanaume mwingine, anaona yule mwanaume amfai, anasema hawa wanaume hawa wana roho mbaya, wana tabia mbaya. Kumbe wewe mwenyewe nguvu zako zote umezimalizia kwa hiyo nani, kwa boyfriend wako ulikuwa unamtii. Unaona? Alafu umepata mume wako wa ukweli, unaona kama anakunyanyasa. Kumbe wewe mwenyewe kuna vitu ambavyo ulibugi yani.
Kwa pesa ni ngumu sana mzee.
Pesa ni ngumu kinyama, sikwambie mtu.
Kwa kutoa toa pesa wewe wanaangalia vijana.
Wao wanaangalia, sio na kurupuka tu kila mtu unampa, oh baby tuma na kutolea, wakati wewe mwenyewe unaishinda pale Kariakoo unabeba magunia, alafu mwisho wa siku jioni umepata labda 8,000 au 5,000, unafika yote tuma na kutolea. Alafu na hela una inabidi mpaka ukope hela nyingine yani utume.
Let's bounce tuzungumzie masuala ya kucheat. Unajua masuala ya mahusiano, kwa sababu wasanii ni watu wenye IQ kubwa na wanafahamu vitu vingi kuhusiana katika masuala ya kijamii. Hivi ushakuwa na girlfriend alafu ukawa unamhudumia alafu akakucheat?
Ya, hiyo kitu inatokea, ipo. Ishawahi kutokea. Unaweza ukawa unamsaidia, unahudumia, lakini mwisho wa siku akawa ni mtu ambaye hariziki, ana tamaa. Akikutana na mtu mwingine akamdanganya hivi. Unajua mwanamke inategemea, kwa sababu mwanamke anaweza ukawa unamhudumia kila kitu. Let's say ni girlfriend wako, unamhudumia kila kitu, unamsaidia kila kitu. Akakutana na mtu akamlipia shilingi 400 kwenye daladala. Yule mtu anamthamini sana na sahau vile wema wote ambao ushamtendea yani. Unaona, mara nyingi ndo wanawake udhaifu wao walivyo. Na mwisho wa siku anakuchiti, anaachana na wewe, anaenda kwa yule anaona anafaa, kumbe yule ni Mr. Lava Lava. Unaona, yeye ni mtu wa kupenda tu, unaona. So anakupa 400, anakulagai, anakuwa anakupa na vihela vingine, mwisho wa siku unaachana na mtu wako ambaye ni wa ukweli, pengine Mwenyezi Mungu ndo amekupangia. Unaenda kwa yule, unafika unakuta yule kumbe alikuwa anatamani lengo lake atembee na wewe. Akishapita na wewe, picha limeisha hivyo mzee. Anaachana na wewe.
Hiyo yote inakuwa ni masuala kwa sababu ya pesa tu.
Hiyo yote kwa sababu ya pesa mzee baba.
Hebu tuambie ngoma ya Pesa umerelease tarehe ngapi na ilikuwa katika mazingira gani? Kikubwa ambacho unakiplan kwa hivi sasa ni nini? Baada ya Pesa tutarajie ujio gani kuhusiana na masuala ya muziki wako ambao unakwenda value every time? Tutegemee nini kutoka kwako hivi sasa?
Ya baada kwanza ngoma hii nimerelease ilikuwa tarehe 17 mwezi uliopita. Leo sina nadhani tarehe 1 ya mwezi wa 10 ndo nimeiachia. Unaona? Kwa hiyo naomba mtegemee ujio wa kazi nyingine, lakini ngoja kwanza tupush push pesa ifikie stage fulani, alafu then baadaye tunakuja na kitu fulani. Maana jamangu ni producer Makodi, nisha contact naye. Nimwambia kuna idea hivi na hivi na hivi na hivi, akasema fresh, hii haina mbaya, lakini kikubwa jitahidi kwanza hii kazi. Maana alivyoitengeneza, alivyo produce hii kazi, nikafanya mchongo, nikafanya video, akanambia jitahidi uipush push ili baadaye tuje tufanye kazi nyingine. Usitakiwi kupoa, inatakiwa uwe na kazi nyingi sana.
Tunakupataje sasa tukiamua kutazama video zako, umeweka katika platform gani?
Ya kwanza napatikana kwenye platform ya Boomplay. Ukifika pale unaandika Jizzo Monster, yani JIZZO Monster. Pia mdundo.com napatikana kwa Jizzo Monster hivyo hivyo. Alafu YouTube napatikana kwa Jizzo Monster hivyo hivyo, JIZZO Monster. Ya, ukiingia pale ukaandika Jizzo Monster pesa, ndo video yangu mpya ambayo nimeachia. Moja kwa moja unaicheki pale, unaiangalia, baadaye una subscribe pale, unatoa pia na maoni yako pale.
So kesho la deni. Hivi kwa mfano sasa ukapata nafasi ukaambiwa uingie katika record label mojawapo hapa Tanzania, ni ipi ambayo unadhani wewe unaweza ukatusua?
Record label mimi yoyote ile ambayo inayofanya vizuri, unajua kila kitu ni makubaliano. Yeah, tukakaa tukakubaliana mkataba fresh, ni rekodi yoyote naweza nikaingia. Mimi siwezi kusema na ubaguzi kwamba nataka labda niingie record label fulani. Unaona?
Kwa mfano sasa umeambiwa hapo kuna Wasafi, kuna Next Level, kuna King Music.
Unajua kila mtu anapenda kitu anachokifurahia na kinachomvutia zaidi. Mimi upande wangu binafsi lazima niende Wasafi.
Kwa nini Wasafi?
Kwa sababu Wasafi naona yani wanajitahidi sana kwenye upande wa kunani wasanii wao kuwasimamia kuanzia kazi wanazotoa, kuanzia audio, video, yani management yao iko fresh, yani wanajitahidi sana kujali kazi zao. Kwa upande wangu binafsi ndio hivyo nimependa. Sisi sijamaanisha kwamba lebo zingine hizo haziko vizuri, ila mimi kwa upande wangu na ndio maoni yangu hayo, mimi nimejaribu kuangalia, nimeona unaweza kaachia nani, mfano Alikiba anaweza kaachia ngoma yake au Diamond akaja akaachia ngoma yake, lakini unaangalia ngoma ambayo inaweza ikapata watu wadau wengi ni ngoma gani?
Kwa mfano sasa ukaambiwa pale kuna Kiba, kuna Kiba pale, alafu kuna Diamond Platnumz, alafu labda kuna Harmonize. Ushansoma? Unadhani kati yao watu watatu ni yupi ambaye anafaa kuwa King of Music Tanzania?
King of Music. Kwa kweli swali hilo kwangu linaweza likawa gumu kidogo. Yeah, kwa sababu mimi naona wote wanafanya mziki mzuri tu. Yeah.
Sasa umeambiwa sasa hapo, hebu toka, ndio ukaambiwa sasa kama wame nominees wamekuwa nominated, alafu wewe unaambiwa sasa utoe maoni yako, yupi anafaa kuwa msanii mkubwa au msanii ambaye anafanya vizuri sana Tanzania.
Sasa hapo mimi mwenyewe itakuwa siri yangu kwa sababu mimi naangalia kitu ambacho nimekipenda mwenyewe afu itakuwa ni siri yangu, haitakiwi kila mtu ajue kwa sababu kula unapongelea swala la nominees tayari ni kitu ambacho ni siri yako. Unapoenda kuvote pale mtu anakuwa hajui. Hakuna mtu anayeangalia anajua wewe unampa kula labda Mondi au unampa Alikiba au unampa Harmonize.
Wasanii wengi sasa hivi wa Bongo wameamua kutoa album, kama King Kiba ametoa album yake, Harmonize ametoa album yake ambayo inaitwa East Afro, kuna Diamond naye alishatoa album yake ambayo inaitwa Boy from Tandale. Wewe umejipangaje kuhusiana na swala la album?
Kwa upande wangu kwa swala la album kwanza inatakiwa Watanzania walitambue hilo. Swala la album, sina mpango wa kutoa album kwa sababu cha kwanza sina management. Mimi na komaa na single, one single, nikijipanga nikiwa fresh naingia studio nafanya. And then nikija kupata uwezo au nikapata mtu wa kunisupport ndio na uwezo wa kutoa album. Kwa sababu album inataka budget kubwa sana bro. Uwezo ukakurupuka ukasema ngoja nitoe album. Unaona? Kwa sababu kutoa EP yenyewe inatakiwa umejipanga kiukweli ukweli mzee baba.
Bana, kuna mambo ambayo tunasikia sikia na tetesi zimekuwa nyingi sana mtaani katika mitandao ya kijamii kwamba wewe mshikaji hivi sasa Jizo Monster ni mmoja kati ya watu ambao una ukaribu sana na Baba Levo. Baba Levo sijui wanasemekana kwamba wewe ni ndugu yako. Kuna ukweli wa namna gani hapo?
Pale ndo ukweli wenyewe, haina kipingamizi. Baba Levo yule ndugu yangu kabisa, ndugu yangu wa damu. Baba yangu na baba yake yani ni mtu na mdogo wake.
Sure.
Na baba yake mkubwa afa anafuata baba yangu.
Wewe unaona sasa unapozungumzia masuala ya Baba Levo, Baba Levo amekuwa ni chawa mkubwa sana hivi sasa Tanzania. Amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akizungumza mambo mengi sana katika social networks mbalimbali. Na yeye amekuwa yeye, kuna Mwijaku, kuna Aristote. Wewe ukiwa ni ndugu na Baba Levo, unaona Baba Levo kufanya situation ya kuwa chawa ni sawa kwake ama unaonaje, unaichukuliaje kwako kwanza?
Yeah, ile kwa upande wake mimi naona hajakosea. Yuko sahihi kabisa kwa sababu naye pale ndo anatafutia ugali, unaona? Kwa hiyo mimi naona yuko fresh. Ila kitu ambacho mimi naweza nikasema anakosea ni ndugu yake mimi amenisahau sana.
Anakukataa sana.
Anikataa sana. Yani hata kama nikimtumia message, nikipiga simu apokei. Yaani mimi ameshanikana sana. Hicho ndo anakosea tu. Lakini kwa vitu vingine anavyofanya mimi naona yuko fresh kwa sababu na yeye ndo nani yake ya kutafutia ugali pale. Unaona? Kwa hiyo ndugu yangu kabisa, ngoja, au kama uamini ngoja nivue miwani tu Watanzania wote washuhudie.
Baba Levo ni ndugu yao kabisa yani.
Yaani yule ndugu yangu kabisa, yani OG kabisa ile. Ndugu yangu wa damu kabisa kwa sababu baba yangu baba yake ni tumbo moja.
Kwa nini sasa ni mtu mkubwa Baba Levo kwa hivi sasa? Kwa nini hujawahi kufanya naye kazi na kwa nini akusupport katika masuala ya muziki?
Ndio ninapokuambia hivyo kwa sababu unajua sio kila unapokuwa na ndugu yako lazima atakusaidia. Unaweza ukawa na ndugu ili mradi tu. Hujawahi kusikia ndugu wanachukiana hata na ukienda kwaka anakuambia sitaki kuona ukanyage kwangu hapa, sitaki kuona unakanyaga kwangu hapa, unaona? Kwa hiyo mimi Baba Levo ni kama vile amenitenga ndugu yake. Nitakiwa atambue kwamba Jizo Monster niko hapa, mimi ni ndugu yake kabisa. Tena ndugu wa damu. Ingekuwa labda ni mbali mbali kiukoo huko, lakini mimi yani karibu babangu babake. Unaona, babake babangu, unaona? Kwa hiyo babake ndo mkubwa, alafu babangu ndo anafuata.
Soke Sola Dene bwana, kama umetune katika sehemu moja hapo ambayo una enjoy sana hapa Tuty TV na kwa mzuka sana, don't forget subscribe, like na comment ili uweze kuwa mtu nguri kabisa ambaye unajipatia zile notification na zile habari zote ambazo zimetrend hapa town. Mimi ndo Msafi_47 na nyuma kamera yuko Nasi Mlai _Mlai na kwa mzuka sana. Ndio unaweza kunipata katika kurasa yangu ya Instagram @msafi_47 inakuwa mzuka sana. Unaweza kutufollow katika kurasa yetu ya Instagram ambayo ni Tuty TV inakuwa mzuka sana. Ciao.
Unataka piskari, kumbe huna hata noti. Unaleta itikadi ya kipimbi. Acha nongo umekula lambi lambi. Kwani vipi brother kaka? Nasikia unaiba mithibani. Mchungaji anafuga kitambi. Hapo vipi hapo sawa? Je, ustadhi anafanya madhambi. Hapo vipi hapo sawa? No, eti wanajidai kutoa mapepo, kumbe wanataka sadaka. Wanamwaga noti, mwaga mapene club wanabanjuka kama wako mbele wanacheza kama pere.